Ni leo mashinani. Naam, chama cha Jubilee kinaandaa kikao cha kundi la wabunge wake kabla ya vikao vya bunge kurejelewa baadaye alasiri ya leo. Taarifa zinasema kuwa huenda mkutano huo wa Jubilee ukaidhinisha pendekezo la kutimuliwa kwa kiranja wa wengi Irungu Kang'ata ambaye alitofautiana na Rais Uhuru Kenyatta kuhusu mswada wa marekebisho ya katiba wa BBI. Tunajiunga sasa na mwandishi wetu Jeff Kirui na atupe mengi zaidi kutoka ukumbi wa KICC. Jeff, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tufahamishe pengine ni yapi yanajiri, wabunge gani ambao wameweza kuwasili na vile vile Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anaingia saa ngapi hivi?
Naam, asante sana Nick. Mkutano huu wa muungano wa Jubilee ulitarajiwa kuanza mwendo wa saa 4 na ni mkutano wa bunge la seneti. Maseneta wote waliochaguliwa pamoja na wale walioteuliwa walikuwa wanafaa kufika hapa chini ya muungano wa Jubilee, chama cha KANU, chama cha Jubilee na vyama ambavyo vimeingia kwenye muungano na chama hicho cha tawala cha Jubilee. Na kufikia sasa ni wabunge tu wanaoegemea upande wa naibu rais ambao wamefika hapa tu, labda tu pekee ambaye anatoka ule upande mwingine ni kiranja walio wengi Irungu Kang'ata ambaye yupo hapa. Maseneta ambao wamefika hapa kufikia sasa ni maseneta 7 ambao wako hapa tu. Seneta wa Laikipia pia yupo hapa, Bwana Kinyua, seneta wa Lamu yuko hapa, seneta wa Samburu yuko hapa, seneta wa Meru, seneta wa Elgeyo Marakwet, seneta pia wa Bomet, kaunti ya Bomet. Hawa ni maseneta ambao wamefika kwenye mkutano huu. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju pia amewasili hapa tukitarajia mkutano huo kuanza. Bwana Mithika Linturi yupo hapa pia na atatuzungumzia tu kidogo tu kuhusiana na mkutano. Karibu sana mheshimiwa KTN News, labda tu tueleze ajenda ya mkutano huu ni upi haswa?
Nimekuja hapa kwa vile nimepata mwaliko kutoka kwa Deputy Whip, na nimekuja hapa sababu nimeambiwa rais anakuja. Kwa hivyo nimekuja hapa kwa heshima tu ya rais na nangojea kusikia agenda, sababu kwa hiyo messenger invitation haikuwa naye. Lakini kile kinaniudhi sasa ni kwamba walisema saa 4. Sisi wapenda chama, wale wanatakia chama mema, wamefika hapa saa 3:30 kungojea kiongozi na hajafika.
Wewe unasema mnapenda chama na ile hali kuna vuguvugu lingine ambalo mnalipigia debe, vuguvugu la UDA. Hapo jana kuna ile pesa ambayo huwa mnakatwa ili kuendeleza shughuli za chama cha Jubilee. Mmeelekeza makarani wa bunge la kitaifa, bunge la seneti kwamba pesa hizo sasa zielekezwe kwenye kazi ni kazi kwa vijana, welfare.
Kazi ni kazi, welfare sio chama, ndugu yangu, na tuelewane vizuri ya kwamba hiyo ni welfare, ni chama cha welfare cha wabunge. Na utakumbuka ya kwamba siku ile mimi mwenyewe nilienda kule Jubilee House, nilisema niko tayari kuongoza wale wote walichangia Jubilee kama hatutasikizwa. Nimekuja hapa ili niweze kuuliza yale maswali muhimu na ya maana, kwa sababu uongozi wa chama umekuwa na shinda, na mimi nikiwa mwenye hisa katika chama hiki ndio nimekuja hapa niulize Tuju, niulize chairman ama niulize nani, ni wapi tena umewahi kuwa na chama ama kikundi ambacho kina wanachama wanawachangia pesa na hawaitwi mkutano? So nimekuja hapa pia niweze kujua kama kweli kila mkutano ambao unaitangwa ni mkutano wa kufukuza wanachama ama ni mkutano wa kujadili shinda zilizo katika chama ili kuweza kupata suluhu ya mashinda.
Kuna tetesi kwamba huenda kiranja walio wengi Bwana Irungu Kang'ata atakuwa anatimuliwa ama anang'atuliwa chama kama kwa nafasi yake. Sijui unapangia vipi kuhakikisha kwamba ila litatimia, ikizingatiwa kuwa umekuwa mkimpigia upatu sana Bwana Kang'ata.
Kama wako na nia ya kumng'atua Kang'ata, unajua kuna sheria na desturi ambazo zinapaswa kufuatiliwa kulingana na katiba ya chama na zile standing orders za chama. Lakini cha muhimu ni kwamba nambari ni lazima ziwepo za kutosha za kumuondoa Kang'ata. Kwa hivyo kama wataenda kutekeleza watu wao ama waweze kuleta hiyo agenda na ipitishwe ikifuatilia sheria, ndio tunangoja tuone. Na ndio sababu mimi niko hapa niweze kujua, sababu chama hichi chetu unajua kimekuwa kama kile za chamani cha KANU ambacho kila wakati kilikuwa nakutana ni kufukuza watu. Sasa hivi vile naona Tutaendelea kufukuza watu, watu wale watakuwa nje wa chama ndio watakuwa wengi kuliko wale watakuwa katika chama cha Jubilee. Kwa hivyo nimekuja hapa nijiangalilie, lakini mimi nitasimama na Kang'ata sababu hakuna Kang'ata shinda ile amesimama. Kama ni kura ya kumuondoa mtapiga no, sitaki Kang'ata aondolewe, sababu lazima tuwe na haki ya kusema na kuongea ukweli katika chama chetu. Undikteta ndio hatutaki. Ya, lazima kiwe na ile tolerance katika wanachama kuongea mambo walio nayo, lakini kama sasa chama kimekosa ile njia kilitengenezewa, basi ni nini?
Naam, naona baadhi ya maseneta wanawasili hapa kwenye mkutano huu. Kumbuka kwamba awali nilikuwa nimesema kwamba wengi wa wale ambao walikuwa wamekaa kwenye kikao hiki ni wale wabunge wanaoegemea upande wa naibu rais William Ruto. Kati ya maseneta saba waliokuwa wameketi hapa, sita ni wale kutoka upande unaoegemea upande wa naibu rais, lakini hivi sasa naona maseneta kutoka upande ule mwingine wameweza kufika kwenye ukumbi huu. Namuona seneta kutoka kaunti ya Nyeri pia amefika hapa. Naona mwenyekiti wa chama cha KANU na pia seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi amewasili kwenye mkutano huu. Upande ule wa nyuma pia namuona seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Margaret Kamar amefika hapa, ambaye pia ni naibu spika katika bunge la Seneti. Kumbuka kwamba kwenye mkutano uliofanyika wa chama cha Jubilee katika bunge la Seneti kulikuwa na mabadiliko ambayo yalifanywa, na mmoja wa wale waliofurushwa kwenye nafasi ya naibu spika ni Profesa Kithure Kindiki ambaye ni seneta wa Tharaka Nithi, na nafasi yake ikachukuliwa na Profesa Margaret Kamar kama naibu spika. Hawa ni baadhi ya maseneta ambao wamewasili hapa. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju pia yupo humu ndani, na tunatarajia kwamba mkutano utaanza wakati wowote kutoka sasa. Seneta wa kaunti ya Nairobi yupo hapa pia, Johnson Sakaja ambaye amewasili hapa kwenye mkutano. Kumbuka kwamba kumekuwa na tetesi kwamba kuna mipango inayolenga kumbandua ama kumng'atua kiranja wa walio wengi katika bunge la Seneti Irungu Kang'ata, na tunatarajia kujua haswa ajenda ya mkutano huu wa leo. Wakati wowote kutoka sasa mkutano utaanza, lakini kufikia sasa hatujapata thibitisho iwapo naibu rais atahudhuria mkutano huu. Kumbuka kwamba hapo jana alikuwa na mkutano na wabunge, maseneta na baadhi ya washikadau kwenye upande huo wake, ambapo walikuwa na mkutano na wakafikia kwamba zile pesa ambazo huo wanatozwa ili kuendeleza shughuli za chama cha Jubilee wamekata pesa hizo, wakisema kwamba wanaelekeza kwenye halmashauri ama kazi ni kazi welfare, ili kuimarisha vuguvugu lao la Hasla. Nick.
Naam, na pengine Kirui, manake mkutano ulitarajiwa kuanzia saa 4 pengine. Naam, mtazamaji naarifa kwamba Kirui tutakuwa tunaungana naye hapo baadaye, kisha atakuwa anajibu maswali yetu yote.